Uhali gani mwanafamilia, I hope uko poa kabisa. Karibu tena kwa mara nyingine kwenye hii channel yetu pendwa, basi niweze kukujuza yaliyo mengi ambayo yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Lakini kusihi tu, kama ni mara yako ya kwanza kupita kwenye hii channel yetu pendwa, basi upande wa kulia chini ya video hii hapo kuna neno limeandikwa subscribe. Hakikisha unabonyeza hapo kisha alama ya kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia hai kabisa wa hii channel yetu pendwa, ambapo basi taarifa zote na update zote ambazo nitakuwa nikikuwekea hapa kila wakati hautaweza kupitwa nazo hata kidogo. Lakini pia usisahau kushare, kulike na kucomment, kuacha maoni yako kwa kile ambacho nitakuwa nimeweza kukujuza. Ni jambo ambalo ni la msingi sana. Nadhani wengi tunafahamu kile ambacho kinaendelea kati ya Ally Kamwe pamoja na huyu mke wake ambaye aliweza kumpatia talaka. Japokuwa hapo awali hakuweza kufahamika ni kitu gani ambacho kimeweza kusababisha wawili hao kutengana, lakini wawili hao waliweza kuja kwenye mitandao ya kijamii na kila mmoja kujitetea kwa namna yake. Kuna mmoja anaigamia upande wake, lakini pia mwingine naye anaigamia upande wake. Watu wakashindwa kufahamu kwamba yupi ni mkweli, yupi ni mwongo, kwa sababu bidada yule aliweza kusema kwamba Ally Kamwe ni mtu ambaye anakuwa anafanya vitu fulani vya ajabu sana, mambo ambayo hawezi kuyavumilia. Kwanza kabisa kuna mwanaume ambaye anasababisha hata wawili hao waweze kufanyaje kugombana, marumbano ya hapa na pale. Kuna mwanaume ambaye hakuweza kumweka bayana, lakini aweza kusema kwamba ni mwanaume ambaye yupo kwenye hiyo timu yake, maana yake timu yake ambayo anaisemea kuna mwanaume ambaye ndiye ambaye anamsumbua sana, na ndo chanzo kikubwa sana cha yeye na Ally Kamwe kuweza kufanyaje kugombana au kupishana. Ndivyo ambavyo bidada huyu aliweza kusema hivyo. Lakini hakuishia hapo tu, aliweza kusema kwamba pia hata kwenye ile haki yake ya msingi ya ndoa, nadhani unanifahamu kitu gani namaanisha hapo, alikuwa anashindwa kumpatia kitu ambacho yeye kama mwanamke alishindwa kukivumilia. Tunafahamu kitu gani ambacho kinaunganisha watu wawili, lakini mambo mengine yanakuwa ya ziada, lakini kuna kitu ambacho kinakuwa essential cha muhimu sana. Na hicho kitu kikikosekana, ndoa lazima itetereke tu kwa namna moja ama nyingine. Ndio maana huyu mwanamke alishindwa kuvumilia kutokana na vile ambavyo aliweza kusema kwamba Ally Kamwe huyu alikuwa ampatii ile huduma yake, haki yake ya msingi kama mwanandoa. Ndo maana akaamua ku move on na kwamba hiyo talaka ili basi maisha mengine yaendelee. Lakini Ally Kamwe naye aliweza kuja na kusema kwamba hayo maneno ambayo mwanamke huyu bidada huyu anayazungumza sio ya kweli, ni maneno ya uongo kabisa, anazusha, ni vitu ambavyo havipo. Yeye ni mwanamke ambaye hajatulia, ndio maana hakuweza kusita hata kumpatia hiyo talaka. Mara ya kwanza niweza kufumania message za wanaume kadhaa hivi, lakini nilipomuuliza akajitetea tetea kalia pale, nikasema anyway, basi mwenzangu ameweza kuteleza, alijisahau, shetani alimpitia, nikamsamehe. Lakini mbaya zaidi niweza kumfumania akiwa na mwanaume live kabisa, kitu ambacho mimi kama mwanaume siwezi kuvumilia. Siwezi kuvumilia kuishi na msaliti hata siku moja. Mtu ambaye ni msaliti siwezi kuvumilia kuishi naye. Ndio ameweza kunisaliti. Kwa hiyo mtu wa hivyo kumvumilia sio rahisi. Ndio wanasemaga tusamehe, lakini kuna vitu ambavyo vinasameheka, vingine havisameheki. Kwa sababu huyu mke wangu nimeweza kumuoa kwa muda mfupi sana, lakini ameshaweza kuonyesha upande wake wa pili, makucha yake, tabia zake zingine, kitu ambacho ni dalili wazi kabisa kwamba hapo mbeleni basi mwanamke huyu anaweza kumsababishia maafa makubwa kabisa. Ndio maana mimi nikaamua kufanyaje, kumpatia hizo taraka ili basi aweze kuishi maisha mengine. Siwezi kuvumilia kuishi na msaliti. Laiti huyu mwanamke angekuwa amefanya hivyo vitendo, basi tumeweza kudumu kidogo kwenye ndoa kwa miaka kadhaa au muda mrefu kidogo, basi ningeweza kusema pengine mwenzangu ameweza kupitia, lakini kupitiwa na shetani, pengine vitu kama hivyo. Tunafahamu sisi binadamu huwa tunakosea sometimes, akili zinatuendesha vibaya. Kwa hiyo mimi ningeweza kumsamehe, lakini ni mapema sana kuweza kuonyesha tabia za aina hiyo. Ni dalili ambazo sio nzuri sana za maisha yetu mimi na yeye kwenye ndoa. Ndio maana nikaweza kufanya hayo maamuzi magumu ya kufanyaje, ya kuweza kuachana naye. Ndivyo ambavyo huyu Ally Kamwe aliweza kusema hivyo kwamba mimi siwezi kuishi na msaliti. Sasa watu wameshindwa kufahamu yupi ni mkweli, yupi ni mwongo, yupi ni mkweli, yupi ni mwongo, kwa sababu bidada huyu alijitetea kwa upande wake, lakini huyu Ally Kamwe naye pia alikuja kujitetea kwa upande wake kwamba huyu mwanamke ni mwanamke tu ambaye hajatulia, ndio maana aliweza kufanya haya maamuzi ya kuweza kuachana naye ili basi kila mmoja aweze kuzichukua 50 zake. Bwana, watu waliweza kushangaa sana kwa sababu ni muda mfupi sana, kitu ambacho sio rahisi watu waweze kufunga ndoa ndani ya wiki kadhaa hivi na kuweza kutengana, jambo ambalo la kushangaza sana. Ndio maana watu wameweza kustaajabu sana, kushangaa kwa nini hali mambo yameweza kutokea. Kama walipanga kuoana, kwa nini sasa wanaachana mapema hivyo? Au kuna mmoja aliweza kumlazimisha mwenzie, mimi na wewe hatufahamu, lakini ni jambo ambalo limeweza kuwashangaza walio wengi sana, kwa sababu Baada tu ya kuweza kuoana ni muda mrefu ni muda mfupi sana, takriban wiki 3 hivi kama sio wiki 2, wawili hawa wakaweza kuachana tayari, kitu ambacho kimeweza kuwashangaza watu wengi mno. Tulikuwa tunategemea wawili hawa basi wataweza kuwa kwenye familia, mume na mke wataweza kutengeneza watoto, lakini mambo yamekuwa vice versa kabisa, kwa sababu yule mwanamke kimuonekano tu alikuwa anaonekana ni mwanamke ambaye ni mstaarabu sana, ni mwanadini, lakini pia Ali Kamwe tunafahamu ni mtu ambaye kwa namna moja ama nyingine hatuna skendo zake za hapa na pale, lakini ni kama mtu ambaye anajitambua hivi. Kwa hiyo tulikuwa tunategemea wawili hawa basi wataweza kufika mbali kidogo, lakini kinyume chake, maajabu yake, mambo yamekuwa kinyume kabisa, mambo yamekuwa vice versa. Bwana, wameweza kuachana tu muda mfupi baada ile ndoa kuweza kufanyeje, kuweza kufanyika. Sasa Ali Kamwe ameweza kusema hawezi kuishi na msaliti hata siku moja, kwa sababu ameweza kushare moja ya picha pamoja na message ambazo aliweza kuzikuta kwa mke wake. Ameweza kuscreenshot na kuweza kushare kupitia Instagram story yake huko. Nitaweza kukuwekea hapo mbele vile ambavyo Ali Kamwe ameweza kuweka hizo screenshot, hizo picha, mambo ambayo yanamuhusu, mambo machafu ambayo yanamuhusu mwanamke wake ambaye ameweza kumpatia hiyo talaka, na ndio chanzo cha yeye kuweza kumwacha kutokana na vile ambavyo mwanamke huyu hajatulia. Alikuwa anategemea, alikuwa anaamini pengine mwanamke ambaye wataweza kuweka malengo na nini, lakini amekuwa ni mwanamke ambaye hajatulia, anakuwa na wanaume wengine. Ni dalili ambazo zitaweza kunisababishia matatizo hapo mbele. Ndipo ambavyo Ali Kamwe ameweza kusema hivyo, kwa sababu nafahamu mwanamke akiwa anatoka nje ya ndoa au hata mwanaume, kuna matokeo chanya mengi sana kuliko matokeo, kuna matokeo hasi mengi sana kuliko matokeo chanya, kwa sababu hapo kuna hatihati ya kuweza kupata maradhi, kuna watoto wa nje ya ndoa hapo, lakini pia kuna kudharauliana, thamani ya ndoa inashuka. Ndio maana Ali Kamwe ameweza kuona hayo yote, ndio maana akaweza kufanyaje, kuchukua hilo jukumu la kufanyaje, la kuweza kumwacha huyo mwanamke. Lakini watu walikuwa wanashindwa kuelewa kwamba Ali Kamwe anampakazia tu kama mwanamke hajatulia au la, lakini Ali Kamwe akasema mbona kama nataka mimi nionekane ni mwanamume ambaye ni wa ajabu sana. Ndio maana amekuja kupost screenshot kabisa ambazo zinamuhusu huyo mwanamke, jinsi gani mwanamke ambaye hajatulia, jinsi gani mwanamke ambaye hafai hata kwa kuiga, hafai kwa chochote kile. Ndio maana akaweza kufanyaje, kuchukua ile jukumu la kuweza kumpatia hiyo talaka. Siku zote tunasemaga dalili ya mvua ni mawingu. Kuna mvua mawingu ametanda juu angani huko, basi jua fika, mvua inakaribia. Kuna mawili, mvua inaweza kanyesha au isinyeshe. Sasa wewe inabidi ujitahadharishe mapema. Kama kuna umeweza kuanika vya kuanika, basi inabidi uvitoe. Kama kuna issue yako ambayo inabidi uifanye mapema, basi inabidi uendane na muda kidogo, kwa sababu dalili ya mvua ni mawingu. Ndio maana Ali Kamwe alivyoweza kuona hizo dalili akaweza kuchukua hayo maamuzi ya kuweza kufanyaje, kumwacha huyo mwanamke wake. Na ameweza kusema kwamba siwezi kuvumilia kuishi na msaliti kwenye maisha yangu hata siku moja, hata kama nasahau, lakini kuvumilia msaliti siwezi hata siku moja. Bwana, mambo ndivyo yalivyo. Una maoni gani juu ya hili? Make sure uanze comment hapo na drop comment yako ili basi tuweze kwenda kwa uzuri kabisa. Lakini kukumbusha tu kwa mara nyingine, kama ni mara yako ya kwanza kupita kwenye hii channel tupenda, basi na subscribe. Chini ya video hii upande wa kulia hapo kuna neno limeandikwa subscribe. Hakikisha unabonyeza hapo kisha alama ya kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa umeweza kujihakikishia kuwa mwanafamilia hai kabisa wa hii channel yetu pendwa, ambapo basi taarifa zote na update zote ambazo nitakuwa nikikuwekea hapa kila wakati hautaweza kupitwa nazo hata kidogo. Lakini pia usisahau kushare, kulike na kucomment, kuacha maoni yako kwa hicho ambacho nimeweza kukujuza, ni jambo ambalo ni la msingi mno. E bwana, mambo ndivyo yalivyo. Mpaka hapo mimi sina la ziada, nikutakie wakati mwema na tukutane next time. Kwa heri na bye bye.